الحمد لله، الحمد لله رب العالمين القائل في محكم كتابه العزيز: والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول الذي ليس قبله شيء، والآخر الذي ليس بعده شيء، والظاهر الذي ليس فوقه شيء، والباطن الذي ليس دونه شيء، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. اللهم اجعلنا من المتقين الفائزين. إخوة الكرام، ndugu zangu watukufu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kwa fadhila zake na uwezo wake kuweza kufikia katika miezi hii mitukufu, ikiwa hivi sasa tuko ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Ndugu zangu wa Islam, mimi kabla ya khutba hii napenda nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake, na vile vile kuwashukuruni nyinyi kwa dua ambazo mmeniombea kwa hali ambao niliyokuwa kwa muda wa mwezi mmoja na masiku kadhaa. Alhamdulillah, Allah ametakabal dua yenu, ingawa sijasikia vizuri, lakini nimeona nije nipande juu ya membari hii niregeshe shukurani hizi kwenu, na vile vile niwaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote iwe ni katika mizani ya hasanati zetu, na atujalie kesho siku ya kiyama tuwe katika jannatul firdaus al-a'la. Allahumma amin. Ndugu zangu wa Islam, tupo katika mwezi wa Dhulhijja, na khutba yetu kwa mukhtasar kabisa tutazungumzia fadhila za siku 10 hizi za mwezi wa Dhulhijja na matendo ambayo yaliyothubutu ndani yake, au tutasema baadhi ya matendo kwa sababu hatuwezi kuyakamilisha yote. Ndugu zangu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema aya ambazo tumefungua katika mukaddima wetu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, akasema Allah, wal fajri wa layalin ashr. Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu wa Islam, anasema naapa kwa alfajiri na naapa kwa masiku 10. Allah subhanahu wa ta'ala ana haki ya kuapa kwa kitu chochote katika ulimwengu huu, Na kila anachokiapia kinakuwa ni kitukufu, kwa sababu aliyeapa kukiapia kitu hicho ni Allah subhanahu wa ta'ala. Zimekuja aya nyingi tu ndani ya Qur'ani. Was-samai wat-tariq was-samai dhatil buruj la uqsimu biyawmil qiyamah la uqsimu bihadha albalad, na aya nyingi kama hizo. Allah akaapa kwa vitu tofauti. Ni haki ya Allah kuapia kile anachotaka, lakini mimi na wewe haturuhusiwi kuapa kwa kitu chochote. Ndugu zangu wa Islam, nayasema haya kama tambihi, kwa sababu kuna watu ambao leo kila wanapotaka kufanya jambo wanapenda kuapa, bali baadhi ya wengine wanakwenda kuapia mambo ambayo ni ya shirki, waliyadhu billah. Wakati imepokewa hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam iliyopokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Ibn Umar amemsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema, inna Allaha ta'ala yanhaakum an tahlifu biabaikum faman kana halifan falyahlif billahi au liyasmut, au riwaya nyingine au liyaskut. Allah subhanahu wa ta'ala amekukatazeni nyinyi kuapa kwa majina ya baba zenu, amekukatazeni kabisa. Mtume anasema basi yule ambaye hana budi mpaka aape, Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, falyahlif billahi, na aape kwa jina la Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, au liyasmut, ikiwa hawezi basi afadhali anyamaze. Riwaya nyingine Ibn Samura anasema amemsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema, la tahlifu bitawaghi wala biabaikum, musiape kwa majina ya mashetani wala masanamu wala kitu chochote kile chengine wala baba zenu. Kwa hivyo hii ni tambih ndugu zangu wa Islam, kuonyesha umuhimu wa kuapa, watu waape kwa jina la Allah, lakini Allah ana haki ya kuapa na kitu chochote, na ndiyo sababu akasema walfajiri, na apa kwa wakati wa alfajiri, walayalin ashri, na masiku 10. Haya masiku 10 ni yapi? Wanachuoni wakasema almuradu biha ashru Dhulhijja, muradi wa layalin ashr ni masiku 10 haya ambayo tuko ndani yake katika mwezi huu wa Dhulhijja. Ndugu zangu Waislamu, haya ni masiku matukufu, hayataki upuzi, hayataki mchezo, bali inalotakikana kubwa kabisa ni watu kujikurubisha kwa Allah Azza wa Jalla. Kutoka kwa sahaba mtukufu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, hakuna siku ambazo kutenda amali bora ndani yake, amali hizo zikawa zinapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku 10 haya. Amali yoyote utakayoifanya ndugu zangu Waislamu, basi jua ya kwamba inapendeza zaidi kwa Allah Azza wa Jalla. Qalu ya Rasul Allah, wakasema masahaba waliokuwa karibu naye, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu haiwezi kufikia ubora wa amali inayotendwa katika masiku 10 haya ya Dhulhijja. Qala, Mtume akawaambia masahaba, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haiwezi kufikia amali ya mtu ambaye anaifanya katika masiku 10 haya, illa, sikilizeni kwa makini, illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji min dhalika bishay, huyu hatuwezi kuwa naye. Yule mtu ambaye ametoka kwa nafsi yake na mali yake kwenda kupigana jihadi, kisha yeye mwenyewe asirudi na mali yake, Huyo hatuwezi tukafikia daraja yake, ayuha alikhwa. Na haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kuonyesha ubora wa watu kutenda matendo mazuri ndani ya masiku haya 10. Hadithi ya pili imepokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من أيام أعظم, hakuna masiku ambayo ni matukufu, masiku ambayo ni bora zaidi, wala ahabbu ila Allahi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr. Hakuna masiku ambayo ni matukufu, ndugu zangu Waislam, Mtume anasema, ambayo mtu akiweza kutenda matendo mazuri ndani yake kama masiku haya 10. Tufanye nini? Mtume alayhi salatu wassalam hakuacha kutufundisha yale yanayopaswa kufanywa katika masiku 10 haya. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, faakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid. Ameipokea hadithi hii Imamu Ahmad rahimahullah. Kithirisheni mno enyi Waislam katika masiku 10 haya kuleta tahlil, kithirisheni kuleta takbir, kithirisheni kuleta tahmid. Kwa ujumla na kwa ufupi, kuweni midomo yenu majimaji kwa ajili ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Amali kubwa katika mwezi huu mtukufu na masiku haya 10 yaliyoko ndani yake matukufu. Ndugu zangu Waislam, hakuna kitu kama dhikr. Saa zote wewe unazungumza na Allah, subhanallah, la ilaha illa Allah, alhamdulillah. Huku ni kumsabih na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wengine wanakwenda ziada, kwenda deep kama watu wanavyosema, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wengine hawakusahau la ilaha illa Allah wahdah sadaka wa'dah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah. Wengine hawakusahau subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wengine hawakusahau la ilaha illa Allah alazim alhalim, la ilaha illa Allah rabbul arsh alazim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh alkarim. Huku ndiko kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wengine katika masiku 10 haya wameona kujikurubisha kwao karibu na Allah ni kufunga saum. Na saum ina daraja kubwa ndugu zangu wa Islam, japo hutafunga siku zote, lakini lau utapata kufunga japo siku moja, mshukuru Allah, kwani Mtume alayhi salatu wassalam anasema ma min abdin yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawmi 'anil nari 70 kharifan. Hafungi mmoja wenu siku atakayoifunga tena akawa amefunga kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya siku moja yako hiyo, Allah atakuweka masafa ya mwendo wa miaka 70 mbali na moto. Wataka nini ndugu yangu Muislam usiyojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo mazuri? Ndugu zangu Waislam, katika masiku 10 haya ambayo tuko ndani yake, tusisahau kuna siku moja ambayo ni tukufu, imeshinda masiku 10 haya, nayo ni siku ya Arafa. Maneno haya si yangu. Jabir radhiallahu anhu, sahaba wa Mtume, amepokea kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam akisema, afdalul ayami yaumu Arafa, siku bora ni siku ya Arafa. Siku bora ni siku ya Arafa kwa wale mahujaji wanaojitayarisha na wale waliofika huko, Allah awatimizie hija yao na awawezeshe kusimama uwanja wa Arafa, tena ndani ya mipaka ya Arafa, na awatakabalie hija zao. Kwa sisi ambao hatukupata kwenda kule kufanya ibada ya haji, Aliuliza mmoja katika masahaba kumuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, vipi ewe Mtume, Iwapo tutakuwa ni wenye kufunga katika siku hii ya Arafa. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, yukaffiru sanata almadhiyata walbaqiyata, yule atakayewezeshwa kuifunga hii siku ya Arafa siku moja, ndugu zangu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala atamfutia madhambi yake ya mwaka mmoja uliopita na madhambi yake ya mwaka utakaokuja kwa ajili ya siku moja ya Arafa. Kinyume na siku ya Ashura. Ashura unafutiwa madhambi ya mwaka mmoja uliopita, lakini Arafa imekusanya. Ndugu zangu wa Islam, ikiwa utapata uhai usikose kuifunga siku hii, ayuha alikhwa. Ndugu zangu wa Islam, nigusie kwa ufupi kabisa baada ya kujua ubora wa masiku 10 haya pamoja na ubora wa siku ya Arafa ambayo tutakuja kuizungumzia ukubwa wa siku ya Arafa ikiwa tutakuwa hai katika juma linalokuja. Lakini leo napenda tuzungumzie machache yale ambayo yamethubutu kutendwa katika mwezi huu au siku 10 hizi ambazo ni za Dhulhijja. Wa min al-a'mali, miongoni mwa amali ndugu zangu wa Islam zilizothubutu, adau al-hajji wal umra, ni kutekeleza umra na hija, ni kutekeleza hija na umra. Na ndio wengi wameitika mwito huo, wengine wameshatangulia na wengine wanaondoka leo. Allah wasahilishie katika safari yao. Ndugu zangu wa Islam, ibada ya umra ikiwa wewe unaweza kuifanya, nenda kafanye. Ibada ya hija Allah amekupa uwezo, nenda kafanye, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani kuonyesha kwamba kuhiji ni moja katika nguzo ya Kiislam. Akatuambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Walillahi 'ala nnasi hijjul bait, na Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhia watu kwenda kuhiji katika nyumba. Nyumba ipi hiyo? Nyumba gani ikiingia katika akili yako? Allah anasema inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayinatun. Ndani ya nyumba hiyo tena kuna makamu Ibrahim. Hii ndiyo nyumba ambayo watu wanakwenda kuhiji kwake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema man istata'a ilayhi sabila, kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kwenda katika njia hiyo. Wa man kafara, na yule atakayekanusha njia hii pamoja na kuwa ana uwezo akasema mimi watoto wangu wako university mpaka nimalize wasome, mimi na harusi ya mabinti zangu wawili nataka kugharamia hii harusi mwakani ndiyo niende. La, we Allah amekupa harusi itachukua mamilioni, harusi inachukua 300,000 400,000. Nenda ukahiji. Allah amekupa ruhusa ya kufanya ibada hii na amekupa neema. Waman kafara, yule ambaye atakayekanusha ibada hii pamoja na kuwa Allah amempa uwezo, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, ajue ya kwamba hapunguzi kitu kwa Allah, ajue ya kwamba Allah ni ghani, ni mkwasi, amejitosheleza na waja wake. Hatuhitaji sisi, sisi ndio tunaomhitaji. Mmoja asimame aseme mimi simuhitaji Allah. Allah huwa al-ghani. Ya ayuha nnas antumul fuqara ila Allah, nyinyi ni mafakiri wahitaji kwa Allah. Njia moja ya kuonyesha wewe ni muhitaji ni kufunga safari, safari hii ambayo ina gharama. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa atimu alhajja wal umrata lillah, timizeni hija na umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu walio na iman wanaposikia aya kama hizi wanasisimukwa na mwili, wanaangalia akaunti zao zinasema nini, haraka anataka kwenda kutekeleza. Bali wanaitika mwito ambao Nabii Ibrahim aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijalan Wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Ayamin ma'lumat ni hizi siku 10 ya Dhulhijja, ndugu zangu Waislam. Waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu habari hii ya hija. Yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin, kwa uwezo wa Allah sauti itawafikia na watakujia wewe juu ya vipando mbalimbali, wengine wamechoka kutoka safari ya mbali. Yatina min kulli fajjin amik, watakujia wewe kutoka pembezo za dunia zote, wanakuja mbio kuitika mwito huu. Liyashhadu manafia lahum, ili waje washuhudie manufaa yao, manufaa ya kidunia na manufaa ya kiakhira. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat, na walitaje jina la Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi zaidi katika masiku 10 haya. Enyi ndugu zangu wa Islam, hija ni moja katika nguzo ya Kiislam, na miongoni mwa amali bora ambayo inafanyika katika masiku 10 haya ni kutekeleza ibada ya umra na hija. Ayuha al-ikhwa, umra na hija ni katika afdalul a'mal. Hii inapelekea wewe kusamehewa madhambi yako, inapelekea wewe kuwa karibu na Allah na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sharti, faman hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummuhu, yule ambaye atatia nia ya kwenda kuhiji kisha asiseme wala asitende maneno ambayo ni machafu wala vitendo ambavyo ni vichafu, atarudi nyumbani kwao kana kwamba aliyezaliwa upya kabisa. Enyi ndugu zangu wa Islam, bali Mtume alayhi salatu wassalam aliulizwa na masahaba zake, afdhalul amali ni ipi? Amali iliyo bora ni ipi? Akawaambia, imanun billahi wa rasulihi, ni kumwamini Allah, yani tauhid. Ukiwa wewe umesimama kwa tauhid, ujue kwamba ni miongoni mwa amali bora. Umesimama kwa ajili ya kutafuta sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, ni miongoni mwa amali bora. Ndio akasema imanun billahi wa rasulihi. Qila thumma madha, wakamwambia kisha ipi nyingine ewe Mtume Mwenyezi Mungu? Thumma jihadun fi sabilillah, kawambia kisha ni kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qila thumma madha, kisha akaulizwa Mtume kisha ni ipi? Akasema hajjun mabrur, ni hija inayokubalika ambayo haina dosari. Walhajju mabrur laysa lahu jazaan illa aljanna. Nikimalizia khutba hii, nukta ya pili, miongoni mwa yale ambayo ni amali bora ambazo tunatakiwa tujibidiishe kuzifanya ndani ya masiku 10 haya ambayo yameapiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametufundisha ni al-udhiya fi yawmi an-nahri wa ayami tashrik, ni kuchinja tarehe 10, siku moja baada ya Arafa, 9, 10, ukachinja tarehe 10 au siku tatu zinazofuatia yaumun nahr, yani ayami tashrik. Ayami tashrik ni tarehe 11, tarehe 12, tarehe 13. Hizi ndiyo ayami at-tashrik. Kwa nini tuchinje? Wanachuoni wakatufundisha wakasema ni miongoni mwa sunna watu kuchinja ni kwa sababu ya Idi, tena kwa ajili ya kujikurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Na huko kuchinja min sha'air al-islami al-mashru'ati bilkitabi wa sunna. Kuchinja kumewekwa sheria ndani ya kitabu na sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, bali ni sunna ya kale kabisa tangu Nabii Ibrahim alayhi salam. Ayuha al-ikhwa, Allah anasema walbudna ja'alnaha lakum min sha'airillah, na hawanyama hoa, ngamia, mbuzi, kondoo, ng'ombe, min sha'airillah, yani huku kuwachinja hawa katika masiku haya ni miongoni mwa nembo kubwa ya kuonyesha utukufu wa Allah na dini hii ya Kiislamu. Lakum fiha khair, munapofanya hivyo kuna thawabu nyingi, ajrun adhimun wa manafi'un kabirun, mutapata ujira mkubwa kwa ajili ya kumwaga damu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali mutapata na thawabu nyingi kabisa. Bali Allah anatuhimiza Fadhkuru smallahi alayha sawaf, basi litajeni jina la Allah subhanahu wa ta'ala pindi munapowaweka wanyama hao kwa safu ili kuwachinja. Fa idha wajabat junubuha, na watakapoanguka kwa ubavu wao wanyama hawa baada ya kuwachinja, fakulu minha, kuleni katika nyama hizo, wa at'imu alqani'a walmu'tar. Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni chinjeni mule katika nyama hizo, kisha muwalishe wale ambao waliokinai. Kuna watu wengine hawaombi, wamekinai, yeye ana haja lakini roho yake amekinai, ametulia. Walisheni alqani'a walmu'tar. Na wale ambao wanapoona umefunga mbuzi mlangoni kwako, unasikia hodi, salamu alaikum brother, mimi naomba bwana, naona kuna mbuzi hapa, iwapo utajaliwa kuchinja japo kichwa, wapeni. Mseme we wakuona mbuzi kote unaona hapa, usimfukuze. Allah anasema wa at'imu alqani'a walmu'tar. Katika sura nyingine akasema fakulu minha wa at'imu alba'is alfaqir, walisheni wale walio na shida na mafakiri. Ndugu zangu wa Islam, kuchinja iwe ni kwa ajili ya Allah. Hilo aliamrishwa Mtume alayhi salatu wassalam, naye akaambiwa qul, sema ewe Muhammad, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nusuk, ibada ya kuchinja fanyeni kwa ajili ya Allah. Bali Mtume aliambiwa nini? Fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Ayuha alikhwa, Makuraish walikuwa wao wakichinja ati wanataka kuigiza watu wa imani, na wakichinja wanakosea wapi? Wanamwaga damu katika Al-Kaaba Asharif, na ngozi na nyama wanaziweka pale, wanasema tushampa Mungu. Si Mungu anasema tumpe, basi tushampa nyama hizo. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, lan yanala Allahu luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa min. Nyama zenu, damu zenu munazozimwaga hazimfikii Allah, walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah anapokea uchamungu wenu kwa kutekeleza ibada kama hii. Hivi ndivyo ambavyo Allah alivyosahilisha kwenu nyinyi ili mulitaje jina la Mwenyezi Mungu kwa wingi katika masiku haya. Wabashiril muhsinin, bishara njema kwa wale wanaofanya wema na ihsani. Allahumma ja'alna minal muhsinin. Namalizia khutba hii kwa kuambia kuchinja kuna masharti yake, ndugu zangu wa Islam. Moja, lazima mnyama awe ni katika bahimatul an'am, nyama hoa kama tulivyotaja, wa hiya min al-ibli wal-baqari wal-ghanami, ni katika ngamia, kondoo, mbuzi, hawa wote ndiyo nyama hoa. Usije ukenda msituni ukaona punda kule ukamshika ukasema nampata rahisi huyu. La, nyama waliowekwa na sheria, ndugu zangu wa Islam, awe mnyama huyo ameepukana na aibu, asiwe kiguru. Usiseme katika mbuzi nataka nichague yule mnyonge mnyonge kiguru, tena ambaye aliyokonda tena chongo ndio wataka kumchinja, umpe Allah subhanahu wa ta'ala. Tena huyo mnyama iwe unammiliki, usije ukaiba ukasema nachinja kwa ajili ya Allah. La, ikiwa huna, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe. Yeye anatujua zaidi kuliko vile ambavyo tunavyojijua. Kwa hivyo haya ni mambo muhimu tuyaweke katika akili zetu. Mwisho kabisa, wakati wa kuchinja, ndugu zangu wa Islam, wakasema huwa min ba'di salati al-Eid yawm an-nahri ila ghurubi shamsi min akhir ayyam at-tashrik. Kuchinja ni baada ya watu kutoka katika uwanja wa Eid. Watu wametoka kuswali swala ya Eid, sasa nenda kachinje. Usije ukachinja usiku mkachoma nyama na wanao na familia ukasema mimi tayari nimeshachinja. Utakuwa umechinja, umepata sadaka ya kawaida, lakini hukunali sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo tuchinjeni baada ya kutoka katika swala. Hukuweza ayami tashrik, tarehe 11, 12, 13, kabla jua halijaanguka uwe ushafanya ibada hii. Kwa ajili ya haya ndugu zangu wa Islam machache, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilquran alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ayuha an-nasu, usikum wa nafsi bitaqwallah. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala mukhbiran wa amira: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين والمسلمات في كل مكان. اللهم انصر المسلمين والمسلمات في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.